Zanzibar, sema sijui utalii wako wote umeishia leo. Hajatoa kitu chochote ndani. Watoto walikuwa skuli, kule wanaita skuli, sio shule, skuli. Mwanamke ni mwalimu, alikuwa amekwenda kufundisha. Wale waliofika Zanzibar, wao wamefika kule kuna zidi, sio baba. Huko anapajua vizuri. Hajatoa hata sumni. Shida nini? Hawajaelewa. Asubuhi nimempigia simu, akasema sijawahi kukuta kinaungua ya mavi. Kamwambia mdogo wangu tuelekeze, inawezekana kuna kitu kipande kifanya au ex au kuna mali umeipata kwa kudanganya au kwa kuzuri. Mara songa, au unajua ni Mungu, tumwachie Mungu, mueleze mambo mengine ili na yeye achunguza, akipata basi. Wamekuja kumchukua wana kwenda kumpa nyumba ya msikiti, nyumba ya msikiti. Alitegemea, alikusudia. Wewe kama kitu wako unapopitia munkari, magari kamoja tu ambapo umejisha ishatoboka, kanakutia munkari. Hapo kaelimu kadogo uliko kapata, sitaki Mungu, sitaki mabaya Mungu. Uelewe hivi vitu vyote umepata kwa sababu ya Mungu. Elimu unaipata kwa sababu ya Mungu. Umeimba kwa sababu ya Mungu, Mungu anakutia mbali. Kuna wengine hawajui kuomba mabinti, akiimba Mungu anasikia ile sauti, anasema ngoja nisaidie, nimwepushe na maadui. Wewe umeshakuwa mama mzito, umeshakuwa ni mama kutembea, wewe vidole Mungu atajikia. Rudi ibadani. Watu wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Nisema mambo unayoyatenda kanisani umfanyii mchungaji, mama mchungaji, mzee wa kanisa, unafanya kwa ajili ya Bwana na kuyaweka maisha yako katika ustadi na ulinzi wa Mungu wako. Kumbuka ulivyoteseka hospitali miezi 6. Kumbuka wale majambazi waliokuteka. Kumbuka sumu uliyoinywa, lakini upo. Kumbuka wale maadui waliokuwa wanakutafuta, ulisalimika, upo. Kumbuka Bwana alivyokupitisha kwa shida katika masomo yako, na wengine walikuwa na pesa wamefeli, wewe umetoboa. Nikusihi mpendwa wa Kristo, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Mungu wetu anayo mambo makubwa ya kukufanyia wewe. Wewe jiponye nafsi yako, usiwaangalie watu wengine. Haleluya! Watu wameweka uadui na Mungu. Ngoja nikwambie, makanisa yaliyo mengi yanafeli kwa sababu watu wanaweka uadui na Mungu. Ninapokuambia wanaweka uadui na Mungu, amesema mzee wa kanisa, ubarikiwe sana. Mchungaji bosi muone wa kawaida, sio kuchezea. Yesu mnacheza cheza tu, watu walimchezea Musa. Mungu akamwambia Musa, mimi nakujua wewe ni mpole, unacheka na watu, ni mtu mwenye upole kuliko mtu yeyote duniani, lakini upole wako watu wasizidi kiwango. Hebu njoo huku. Akawafuata wakina Dathani na Kora, anasema mtumishi wangu analowaambia mfalme wa Musa akawaita, jamani, watu wa Mungu, turudieni Mungu. Baada ya kutengeneza njama, nikawaambia hakika msiporudi kwa Mungu kifo mtakachokufa ni kibaya. Watu wakatoka pale, ah, kwani Mungu hawakujua Musa anasema na Mungu. Nirudie tena wapendwa, ili wewe ukutane na Mungu wako aliye hai. Mungu anamuita mtumishi wake, anachukua maneno ya kuambia watu hawa, anaiweka kwa mtumishi. Mtumishi anasema na kanisa lake, akishasema wakufuata wanafuata, wasiomsikiliza Bwana, hasira ya Bwana itawaka juu yao. Na ndio maana amesema sitasikiliza sauti yao ya kulia, wala sitasikiliza maombolezo yao. Mimi nitaziba masikio nisikilize, alafu nitawashughulikia watu hawa. Haleluya. Musa akawaita kweli, hakuna data Akasema wote, akawaambia kwa nini mnafanya mambo haya? Kwa nini mnafanya mambo haya? Bwana ameniambia usiporudi kifo mnachokwenda kufa ni kibaya.
Mchana au usiku, watu wanashangaa kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho. Mtumishi wa Musa wa Mungu Musa anasema, mtaona siku hii ya leo watu walichoshuhudia, ardhi ilipasuka ikawameza na watoto wao. Usifikiri ukifanya yasiyompendeza Bwana, machukizo ya Bwana, sio wewe peke yako utakayepata adhabu, ni pamoja na watoto wako, ni pamoja na kizazi chako. Hebu tumrudie Bwana kwa kuomboleza, kwa kulia machozi, ili Bwana atusamehe, turudi kwake, tukayafanya yaliyo ya kwake, tuache dharau. Wewe ibada si kwako. Na anasikia mtu nini? Anaweza kaja mtu anafanya mambo yake kama anachukua Mungu huwezi ukamchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia siku mimi kabla sijaokoka, nimeepukana sana na vifo, nimeepukana sana na majaribu. Niliwaambia Arusha, mimi nilikutana na simba, tuko chabu, imefika kwenye saa 3 usiku, tuko watu watatu, tukaona macho ya simba, alafu sikujua tulirukaje ule waya na kuingia ndani. Ndio nikakumbuka neno la Bwana, nitafanya njia pasipo na njia, isingekuwepo na ubiri Injili. Tuliruka ule waya, una mawaya mengi hivi, simba alipofika pale akakwama. Ndivyo na Mungu wetu alivyo, alituzuia ili simba asitutese. Kwa nini wewe uwe kaidi? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtu mmoja anasema, mchungaji ni mchungaji tu. Mchungaji sio mchungaji. Utaumia, utaacha familia, utaumia. Rudi kwa Bwana. Nasema rudi kwa Bwana. Haya mambo yafanyayo ipo siku Mungu atashughulika na wewe. Machozi ya watumishi sio bure. Usijipe moyo, usijipe moyo. Bwana asema, Bwana wa majeshi asema, mimi katika kufanya kazi ya Mungu sikuelewa. Hata nyinyi mnajua hakuna mchungaji anayeishi kwa shida kama mimi, hayupo. Fuatilia waona watumishi wa Mungu wengi wamejengewa majumba, watoto wao wanasomeshwa nchi za nje, lakini mimi hakuna hata mjukuu hata mtoto. Nafurahia kwa jambo hilo. Ni siku ambayo tutaiacha dunia hiyo, utaniona naenda kwa Baba, nitamwambia Mungu, futa machozi katika uso wangu. Nilikuwa na maadui, sikuwategemea maadui. Bwana anakutoa katika hiyo shida. Usiwe mmojawapo kwa wanaopotea. Acha. Bwana Yesu atusaidie. Acha yule mtu, narudi. Yule mtu akasema, hakika mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi. Nikamwambia mimi sio mtumishi, wewe ulinidharau. Nilibii, kama una pesa, pesa ni mali yako, tumia pesa ya watoto wako. Kama una kiburi, kiburi ni mali yako. Kama una kitu chochote, unapeta, unafanya jambo lolote, Bwana ndiye atakayeamua, kwa sababu maisha yangu ya utumishi nimemkabidhi Bwana, na adui zangu wawe maadui wa Bwana, sio maadui wangu tena, wawe maadui wa Bwana, naye Bwana atashughulika na kizazi chako, atashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikueleza, sio wewe unaanza. Watu walimwaga maziwa, watu walininyang'anya vitu. Hivi unafikiri kwa maskini? Nilikuwa na vitu vya kusoma hata na fuso mbili, lakini nilipokwenda kwa yule mama akaniambia umeacha kitu, wakati nimeacha vitu vyote vya agano. Akaniambia, nikarudi mikono mitupu, nikakosa nauli. Nakumbuka nilikwenda kupata nauli kwa mtu mmoja, sasa hivi yuko pale Kiabakari, anaitwa Nyakarundi. Nikaacha mali zangu zote. Nilipokuwa naomba niko mlimani, Mungu akaniambia nitajitwalia utukufu kwa vitu vyako walivyovichukua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Usije ukajidanganya. Mungu hakika yupo. Useme hadharani, useme kwa siri, Mungu yupo tu.
Haleluya. Maana wengine akimwona mtumishi amevaa vizuri, wivu unaingia, mambo yanaingia. Haleluya. Nilikwambia hivi, haleluya, hata usipotoa, hata usipofanya, Bwana atainua mawe naye yatapiga kelele. Hatuogopi, tunachokiogopa ni kuzikosa mbingu tu. Mambo ya hela ni hapa, mambo ya usomi ni hapa. Walisoma wengi hawapo, walikuwepo matajiri hawapo, walikuwepo malikwende hawapo, walikuwepo makahaba hawapo, walikuwa watu wenye dharau kama wewe hawapo. Hivi leo dunia imenyamaza kimya. Nilikuwa na rafiki yangu kama leo, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Uncle Mdudu. Uncle Mdudu alikuwa mrefu wa kwenda hivi kama fiti 8. Ulikuwa ukisimama kwake unaishia hiki kichwa kinaishia, anatembea hivi, inaitwa Uncle Mdudu. Amewashangaza watu Kiabakari. Wauliza watu wanaishi Kiabakari, ufahamu maana walikuwa watu maarufu hawa. Mwingine anaitwa Pili Manyota, mwingine anaitwa Uncle Mdudu. Uncle Mdudu aliwashangaza watu pale Kiabakari, hakuna ambaye amemsogelea. Hapa zilikuwepo, ngumi zilikuwepo. Siku moja akaenda akaiba pale madarasa, akakaribia kwa mtu fulani, nakwambia hivi, kiburi chako, dharau yako itakoma tu, itakoma. Akafika pale akakaribia kwa mama fulani, akakimbia kuingia kambini, walimuingia kambini, alafu kila mmoja alikuwa akipiga teke maiti yake. Sasa anajifanya kwa Mungu wewe. Wengine watu wanakuta ameshafariki. Hapo Mungu ndio sasa wewe Mungu. Tulikuwa walikwenda kuzika maiti yake. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Siku moja Bwana wewe ndio kwa kueleza historia yako. Luka. Hakuna mtu mwenye hela kama mimi. Mambo ya hela. Mambo ya hela. Afadhali uongee kwamba umenyota nywele kusoma. Utajiri. Mtumishi anakuja sema amefanya kwa sababu ya hela. Oh, hela kesho usione. Usione. Mimi nakwambia hivi, hata Kikwete akushona nguo kama hiyo. Mimi nimevaa mpaka magunia, nashona suti ya magunia. Hapo inapigwa kwa pasi kwa tena wanga ule wa mdogo. Kiasi kimetangulia kimechongoka. Tunafuata na ile kocha. Lakini nilirudi kulimiliki. Shika jembe kabisa. Mama wewe shika, wewe ukifika kama kama nilikuwa natembea na bodyguard. Nikiingia kwenye baa nafunga baa. Namuuliza muuzaji, wewe muuzaji, shilingi ngapi pombe yote iliyo hapa? Kreti ziko ngapi? Yes, nipigie sasa. Mwambie haya. Hela hiyo. Wote mlioko kwenye baa tokeni. Sasa ameinama kwa nini? Sitaki wewe. Zilipoisha nikashindwa kulala hata sumu za siku zangu. Uniambie mambo ya hela, niambie kwamba umeokoka, ukiacha dhambi, mambo ya hela yako. Hayo yako. Wewe sijayaona yaona mtotoni. Mimi ni tajiri. Nilipata Yesu kwa utajiri mkubwa. Heri kuwa maskini lakini na Yesu kuliko kuwa tajiri. Haleluya. Bwana tusaidie. Rudi kwa Bwana. Usilipe kama kisomo. Tukianza kuzungumza hapa, mimi saa nyingine unakaa lakini hivi hawa watu wanajua Mungu kweli? Hawa watu wanaona hao. Unalia machozi unapangusa unarudi. Unasema hao elewa nini maana mchungaji, hao watu hao wanaelewa hao hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kambia mahali popote, sehemu yoyote, mchungaji namba moja. Hata unamsikia Samia ndio unasema alikuwa na mchungaji wake, akifika pale anaweza kusema mimi rais mchungaji, wewe unaniambia ni hapa, katikati anapiga magoti. Ulikuwa mnamuona anakaa huko. Anaheshimu kwa sababu saa nyingine anasema watu kukosa elimu ya Mungu na yenyewe ni matatizo. Ukishakuwa na elimu ya Mungu ukamjua Mungu namna gani, huwezi kucheza na makuhani.
Huwezi kutenda Bwana. Huwezi kusema huyu naye ni nani. Niliwaambia Musa hata mpaka bado huyu mama kujua amekuta wachungaji. Ilikuwa kwamba Jumapili tukae kuombea, ameandika jito la Samia. Mungu amemwambia ita wachungaji wa. Sasa wewe mchungaji alikuwa anapita mbele yako, wachungaji watumishi wa Mungu wanakutana nao, unakuwa kama mtu. Sio mtu huyo, ni mtu kwa sura, lakini kwa mambo aliyokabidhiwa na Mungu. So tengenezeni mambo ya njia zenu, mtapita. Saidianeni Mungu kwa nini? Kwa ukoo wenu walio na shaka motoni, huu nabii umegawanywa mara saba. Siku nyingine nitakuja nao nihubiri habari ya watu ambao hawawezi kukaa. Kazi ya kwenda mbinguni. Kazi ya kwenda mbinguni. Unabeba mzigo wa mtu mwingine. Nikamwambia hata kama kuna watoto yatima, haleluya. Ngoja nikwambie, sisi nyumbani watu hatuna pesa. Watu wengine jana nilikuwa nimekaa tunashangaa, Bwana asifiwe sana. Yule binti anasema kabla hajatambulisha mume wake, anapenda kumtambulisha mchungaji wake kwa mchungaji. Baba ya mama ulikuwepo? Kwani yule alitambulisha mume wake kwako? Ulikuwepo? Alianza kutambulisha nani? Naomba niwatambulishe baba, mama yako na baba yako kiroho. Kwani mjini anajua ni mimi anaweza kuwasiliana nao wakati mmoja. Alafu unajua unakupatia ni mwanamke ni mwanaume, siku moja utajaza hapo kujua. Kupatie Yesu. Yeye atatetea ndoa yako. Kisha muona mwanaume kama Yesu. Haleluya. Sisi tumezaliwa katika familia maskini. Mimi yaani mpaka hii familia huwa tukombi wakati yetu wakati mtu anisaidia ni mwanamke anisaidia. Nilikuwa nakuza unaona hapo hapa. Hata nisingewaambia katika hiyo tulirudia sisi. Baba ya serikali ndio mradi mwingine. Nataka muwe na niombe pia shida yaani sisi tunaogopa, lakini hatuogopi kingine. Ukikuta tunaona chakula tunaleta haya, mchungaji mateso jamani, kupumua tunapumua kwa shida, mateso. Haleluya! Na ukitaka kujua, tengeneza vitu vyako, usishindane na mchungaji. Mchungaji hawezi kushindana. Hata siku hiyo utafanya ya kwako ujue ya Mungu mchungaji mwingine. Fanya ya kwako utamuona mchungaji mwingine. Hakuna sifa nzuri kwa mtumishi wa Mungu anayetumika kwa watu. Haipo. Bwana Yesu atusaidie. Jifikirie ukiwa mwenyewe. Huu ni maisha yako. Wenye shida wasaidie. Hivi Bwana Yesu asifiwe sana. Niwape mfano mmoja. Tukiungana watu 10 kutoka ndani, kila mmoja akatoa 100,000, tukaona tumwajiri mtu, tukampa mtaji kwamba bwana wewe utafikisha kila baada ya miezi 6 tukule. Atasonga mbele. Hivi mimi nikimkuta dada amejenga nyumba yake nafurahi. Nikikuta mtoto wa fulani alikuwa amekosa ada, mama nani umemsomesha, nafurahi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna siku niliwahi kuona nasimama hapa nachangisha hela nyumbani kwangu. Mimi ndivyo nilivyoitwa. Mtu akija na shida nikiona shida iweke mbele, watu watafanya. Ingia kwa kazi nyingi, huko na huko, basi. Lakini kumbuka umelipa ukae soko nyumba yako. Rudi. Watu unajua kwa nini anasema watu wana wivu? Watu wana wivu. Wana wivu. Kwa nini tusiendelee? Hivi tunaomba mchana? Tunaomba Mungu wa mbinguni. Na mimi namshukuru Mungu ndio namtegemea. Namtegemea Mungu watumishi wa Bwana. Nikifika pale huwa nashukuru sana. Nasema Mungu endelea kutulinda. Mungu endelea kututia nguvu.
Ukiyakumbuka mambo ambayo Mungu amekupitisha ni kubwa sana. Wakina ambao wanajua, nao kila sehemu wanajua. Kwa muda nampenda Mungu wangu ambao unaona ni wageni na historia yangu, historia ya historia ya hivi mama kubwa yuko wapi? Mama Bunze, Mama Doro, hebu simameni mama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamama wameshuhudia utumishi wangu mwanzo. Nimeipa nao kibarua, sio kwa kijiji, kwa nao ya mgogoro, kwa nao ya madogo, na nashika kibarua ili tupate kula kwa na watoto bado wadogo, tunaenda. Nilikwambia siku ya kitabu nilikuwa nimeweza kutoka nikishaenda. Nilikuwa nakuja hapa kufundisha watu, sina chakula. Watu wanakula vyakula mwao kula wananiacha hapa. Na jioni nakutana na mimi tunaendelea na ibada ya jioni. Lakini sikukata tamaa. Na mimi kama unafikiri unaweza kunikatisha tamaa, siwezi. Waulize hapo. Tukiwa kwenye majaribu tunatarajia kwamba huwezi kuwa huyu mchungaji toke na njaa. Mchungaji na mchungaji. Mwenyewe nakuhurumia. Kazi unaifanya, unapanda mlimani, unatoka mlimani kwamba unakuja kanisani, unashiriki kanisani, asubuhi unaondoka, unakwenda kwenye vibarua. Hao watu wanawakuza. Hata waulize, hata tukimaliza ibada watakupa historia yako. Au watu hawajui kwamba nilikuwa napanga hapo, nilikuwa katoka. Mimi unichukulie sio kama wengine. Kaeni, sio kama wengine. Yaani tuona hapa familia sisi ni watu ambao tunamtukuza Mungu. Hatuna mambo mengine. Labda tuletee wewe hayo mambo mengine. Kialeta wewe sawa. Nikamwambia Mungu. Neema ya Bwana ni nzuri sana. Wewe ukiniona nimevaa suruali kama hii, haleluya, ukiwa unatikisa, mchungaji suruali hii suruali nipewa na Moses Kuona. Pamoja na suti zake hizi na kola yake. Hii hata.